Mwaka huu 2022 ndani ya Chama cha Mapinduzi tunafanya uchaguzi mkuu. Tunafanya uchaguzi mkuu ndani ya chama ili kuwapata viongozi watakaoweza kukiendesha chama chetu kwa kipindi cha miaka 5. Tunafanya uchaguzi, tumeanzia ngazi ya shina na sasa hivi tuko tunakamilisha ngazi ya kata. Kwa maana tulianza na shina, tukaja ngazi za matawi, sasa hivi tuko kwenye ngazi za kata. Lakini tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka huu, maana yake mwezi huu unaokuja kesho, tarehe 2 mpaka 10 kutakuwa na zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwenye ngazi zote, kwa maana ya jumuiya na chama, ngazi ya wilaya na mkoa. Kwa hiyo tumeamua tuwaite hapa kwa sababu Chama cha Mapinduzi sisi ndio chama kiongozi wa demokrasia. Tumewaita hapa ili mtusaidie kuutangazia umma, hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi wenye sifa ya kuomba uongozi, wenye sifa ya kuchagua na kuchaguliwa, waweze kuja kuchukua fomu ndani ya ofisi za Chama cha Mapinduzi ngazi za wilaya na mkoa, ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi huu mkuu ndani ya chama chetu. Ngazi zinazogombewa kwenye nafasi zinazogombewa kwenye ngazi za wilaya zipo kwenye mbao za matangazo kwenye wilaya zinazohusika, na makatibu waenezi wa ngazi za wilaya tumetoa maelekezo waweze kuweka mambo haya bayana, mambo yawe wazi, matangazo yawe wazi kwenye mbao za matangazo na kwenye maeneo yote ambayo mikusanyiko mikubwa ya watu inapatikana, matangazo yafike na watu wajue kwamba tarehe 2 mwezi wa 7 mpaka tarehe 10 kwenye ngazi ya wilaya pia kutakuwa na kuchukua na kurejesha fomu kwa nafasi ambazo zitakuwa zimetangazwa na ngazi ya wilaya yenyewe. Sasa na sisi hapa mkoani tarehe 2 mpaka 10 ni siku pia ya kuchukua na kurejesha fomu. Sasa naomba ndugu waandishi nisome nafasi zinazogombewa. Kwa bahati mbaya kidogo wenzetu wa jumuiya ya vijana bado hawajakamilisha michakato kwenye jumuiya yao, lakini mpaka leo jioni tutakuwa tumeshapata utaratibu na tutakuja kuwatangazia, lakini ratiba inabaki pale pale. Jumuiya za chama zote ikiwemo UWT, vijana na wazazi, na wenyewe wataanza kuchukua fomu tarehe 2 hiyo hiyo. Kwa hiyo hapa naanza kusoma kwanza jumuiya ya wazazi ili niweze kuainisha nafasi zitakazogombewa kwa jumuiya ya wazazi nafasi ya mkoa. Kwanza kutakuwa na mwenyekiti wa wazazi wa mkoa. Hii nafasi itakuwa wazi kuanzia tarehe 2. Kwa hiyo anayetaka mwenyekiti wa wazazi wa mkoa afike ofisi ya katibu wa CCM, ofisi ya katibu wa wazazi wa mkoa aweze kuchukua fomu. Nafasi hii ni moja, lakini inaruhusiwa kugombewa na idadi yoyote ile ya wanachama. Nafasi ya pili ni wajumbe watatu wa baraza kuu la mkoa. Nafasi ya tatu ni mjumbe mmoja kutoka kila wilaya kuingia katika baraza kuu la wazazi mkoa. Nafasi ya nne mjumbe mmoja wa mkutano mkuu wa CCM taifa na baraza la umoja wa wazazi taifa. Namba 5 mjumbe mmoja wa kuwakilisha jumuiya ya wazazi kwenye vikao vya UWT ngazi ya mkoa. Namba 6 mjumbe mmoja wa kuwakilisha jumuiya ya wazazi kwenye vikao vya CCM mkoa. Namba 7 mjumbe mmoja wa mkutano mkuu wa CCM mkoa. Namba 8 katibu elimu malezi na mazingira wazazi mkoa, nafasi moja. Sifa za muombaji au sifa za mgombea. 1, awe raia na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya ya wazazi. Awe anajua kusoma na kuandika vizuri. NB, tarehe ya kuchukua na kurudisha fomu kama nilivyosema itakuwa tarehe 2 mwezi wa 7 2022 hadi tarehe 10 mwezi wa 7 2022 Kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Fomu zitapatikana katika ofisi ya wazazi ambayo ipo kwenye jengo la CCM mkoa wa Njombe. Hii ilikuwa ni tangazo la jumuiya ya wazazi. Lakini pia tuna jumuiya ya UWT, mmoja wa kina mama mkoa wa Njombe, na wenyewe nafasi zitakazogombewa, ya kwanza ni mwenyekiti wa UWT wa mkoa, ya pili mjumbe mmoja wa mkutano mkuu wa CCM taifa na baraza la UWT taifa, tatu mjumbe mmoja wa kuwakilisha UWT kwenye vikao vya jumuiya ya wazazi mkoa, nne mjumbe mmoja wa kuwakilisha UWT kwenye vikao vya UVCCM mkoa, tano wajumbe wawili wa baraza la mkoa kila wilaya. Sifa za muombaji ni zile zile: awe mwanachama wa CCM na UWT, awe anajua kusoma na kuandika vizuri, awe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. NB, zoezi la kuchukua fomu ni vile vile kama nilivyotangaza, kuanzia tarehe 2 mwezi wa 7 mpaka tarehe 10 mwezi wa 7, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Na hizo fomu zitapatikana ofisi ya UWT ambayo iko kwenye jengo la CCM mkoa. Tangazo la mwisho na ambalo ni tangazo kubwa sasa ni juu ya uchaguzi, fomu za uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hapa ngoja niheme kidogo. Kama nilivyokwisha kuwatangazia kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Baada ya kufanya uchaguzi kwenye ngazi za jumuiya zote tatu kama ambavyo nilikuwa nimesema, sasa tutakwenda kwenye uongozi wa chama. Lakini fomu tutatoa kwa vipindi hivyo hivyo ambavyo tutakuwa tunatoa fomu za jumuiya. Na hili tangazo linasema, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe unapenda kuwatangazia wanachama kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ngazi ya mkoa. Nafasi za uongozi zinazoombewa ni kama zifuatavyo. Moja, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, nafasi moja, lakini inaweza ikagombewa na idadi yoyote ya wanachama. Mbili, mjumbe mmoja wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa, nafasi moja, na yenyewe inaweza ikagombewa na idadi yoyote ya wanachama. Tatu, katibu wa siasa na uenezi wa CCM wa mkoa, nafasi ni moja, lakini inaweza ikagombewa na wanachama idadi yoyote watakaojitokeza. Nne, wajumbe wawili kutoka kila wilaya watakaoingia kwenye halmashauri kuu ya CCM mkoa. Sifa za mgombea: moja, kwa nafasi zote sifa ni moja. Moja, awe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Mbili, awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tatu, awe anajua kusoma na kuandika. Nne, tatu, awe anajua kusoma na kuandika. NB, tarehe ya kuchukua na kurudisha fomu kuanzia tarehe 2 mwezi wa 7 22 hadi tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2022 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Fomu zinapatikana katika ofisi ya CCM ya mkoa wa Njombe. Chonde, jitokezeni kwa wingi kuchukua fomu, kwani ni haki ya kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Fomu zinatolewa bure. CCM imara inaanza na mimi pamoja na wewe. Shiriki uchaguzi kwa uadilifu.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.